Mungu anapotaka kuachilia biashara, anachokifanya anaachilia wazo ndani yako. Lile wazo ukilifanyia kazi, kinatokea kile ulichokiwaza. Usipolifanyia kazi linabaki kuwa wazo. Una wazo la kujenga kanisa, likifanyiwa kazi tutaona kanisa limesimama. Lisipofanyiwa kazi litabaki kuwa wazo. Tulikuwaga tunawaza, tulikuwaga tunawaza, tulikuwaga tunawaza. Kwa kuna muda shetani anaweza kushambulia wazo. Likisha kuwa ni wazo la mbegu, ni wazo la utukufu, ni wazo la kukuinua, linaweza likavurugwa hapo, alafu likivurugwa likapotea, utajiri umepotea. Kuna vitu vingine hautakutana na Mungu kwenye ndoto. Kuna vitu vingine hautakutana na Mungu kwenye unabii. Kuna vitu vingine hautakutana na Mungu kwenye engo nyingine. Utakutana na Mungu kwenye mawazo. Anaachilia vitu vinaingia ndani yako kama wazo. Ni kwa nini? Kwa sababu hivi vitu ni vya muhimu sana, lazima uweze kuvielewa. Kwa sababu tunapozungumza ajenda ya mawazo, ajenda ya fikra, ni swala lililofungwa kwenye kitu kinaitwa ufahamu. Kwa sababu mawazo ni mlango wa kiroho, fikra ni mtiririko wa yale mawazo unayoyawaza.